Nitaka tu kuambia wa ndugu zangu msikuwe paniquer. Mnafuata tu kwanza image tu bien, ibafundishe nini na ibafundishe pale ni wapi. Mutafute mtu mwenye ashakafika Minembwe ndio atabambia ile fasi ni wapi kwenye banakimbilia na kwenye bako, na ndio wanafanya kale ka image. Unafuata bien? Muulize batu ile ni fasi gani na ni kote gani, Ndo kwenye banajirenforcer na ndo kwenye banakimbilia hapo, kwenye bako banasemea hapo nyuma hizo manyumba ndo kwa drone na ndo fasi kwenye kukingali vita. Minembwe centre yayo ya Minembwe, vile ya Minembwe iko sous contrôle yetu sisi wazalendo. Hii image inatapenda ke kudéstabiliser. Angalia mouvement ya mule kwenye iko na kamata image, ni fasi kunafanana kivita. Bale batu wenye ukiangalia kamera kwenye walianzia, angalia manyumba yote nafungiwa, hakuna activité. Geuza iko te ingine, hakuna activité. Ni fasi kwenye kuko vita. Batakudanganya sema wazalendo waingia, bazunguluke mu Minembwe yote ndo mtaichika. Mwe ndo mnatukataza tusiwatumie maimage. Muna bezo tuwatumie maimage ya wapi? Bandugu yangu mkwe vigilant, adui asiwaprofite mwakili. Ule ni adui. Sema na nisema hata mwenyewe anapandaka kwa media kuongea, mbona ongei? Si apenda kumejia kanushe. Mwangalie image tu bien, mtangalie image inafanana ni vita. Bale batu wanatolewa nje kufanya symbole kushusha maroho maitansio Banyamulenge benye bako maitazini wapi? Kubashusha roho kuambia kama tukingali Minembwe. Pale iko Minembwe. Minembwe centre yote tusha kuikamata na kumasomo na wapi kusha kukamatiwa. Na mwenyeko Minembwe aulize kama kuko hata radio moya Minembwe yenyewe inatumika. Wala circulation yenyewe inatumika sema normalement. Hakuna. Mko vigilant, msidanganyike na maimaji ya adui. Depo mnaanza sikia vita ya Minembwe, murudishe kwanza akili nyuma. Depo mnaanza sikia vita ya Minembwe. Siku gani mshaka sikia sema Minembwe tombe? Mkaona kama video wanawatumia leo FARDC yetu na Sheba zaenda tunaingia Minembwe. Munaona maimage Minembwe centre. Munaona. Muliona? Siku gani depo mnaanza sikia mavita ya Minembwe? Siku gani mshaka kuona kale maimage? Leo ndio ikie kuonekana. Leo ndio ikie kuonekana ile maimage ya Minembwe. Bana yake yenyewe kinakataliwa kutuma maimage juu ya madrone yenyewe ba M23 uko na nasukuma. Biko na mwingine kama ni mbili yenyewe basha kimbilia yako. Biko na nafasi mbili kwa banasimamia saa hii. Wa ndugu zangu mko vigilant. Mko vigilant sana, msikie kuingia mu mashaka na shida ya kufatana na mambo message ya adui. Attention, attention. Pale kwenye ko nasemea huyu mtu ni fasi kwenye kuko vita. Na bale batu wenye unaona banaonesha huko iko tia huko ni batu wenye wanabatosha mu manyumba yao, ni batu biko sasa vile kisingo na bambie ke batu biko entaché, maana biko arrêté, hakuna kubouger, ni batu wenye bako biko embuscade. Kama tunapiga bombe pale tunaua wale batu, banaanza kuréclamer kumoja mataifa kusema kwamba tunaua batu na ile kote ni shida sana. Adui kuna njia mingi, mutupatie macho muone nini tutafanya, mupatie gouvernement macho muone nini tutafanya. Muo plateau Uvira nilisababu kubambia jana kulikuwa vita depuis usubuhi, sikusema depuis usubuhi kulikuwa vita kutafuta njia kwenda kurenforcer Minembwe, mais balikosa ile renforcement mlikuwa mnasikia, balianza kutafuta njia, walipigana depuis jana usubuhi. Jana usubuhi kulikuwa vita, busubuhi ya 5 heures kulianza vita, vita ilikuwa kukatika na 10 heures 11 ndio vita nakatika. Adui alikuwa anapenda apate njia kwenda kusaidia wenzake na Minembwe. Wa ndugu zangu, mko vigilant sana. Maimage mtaiona.
Kwa drone mtapaona. Batakatala tena aina Minembwe. Mwikale mwichetu rofasi moya, muache wafanye mapanike yao ile wanafanyaka, baendelee kufanya. Meshie tuko ngangari na tuko imara, kila kitu kiko bien. Msijankete na kikote kile.
Jambo hamjambo ndugu zangu popote pale mlipo, na hii hapa ni Mbavu TV. Tumekuja ili tukuhabarishe kile kinachoendelea na kukushukuru wewe ambaye ni mdau kila siku unazidi kutazama na kuangalia kile ambacho kinachoendelea katika chaneli yetu ya Mbavu TV. Labda nitoe neno moja kulingana na kile ambacho kinachoendelea hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua watu wengi akili na kujiuliza maswali mengi sana ni mashambulizi ambayo watu walikuwa waamini kwamba ipo siku ambayo wazalendo wanaweza kamiliki Minembwe. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba vita hivi vinavyopiganwa ni kwamba wazalendo hawaendi mbele, bali wakienda mbele wanarudi nyuma tena, kusema kwamba ni mchezo ambao unaoendelea na kuingia Minembwe itakuwa ni vigumu, kuchukua ardhi ya Minembwe itakuwa ni vigumu sana. Lakini sasa hivi matokeo yamekuwa tofauti sana na kile ambacho watu wengi walikuwa wakifikiria, watu wengi walikuwa wanakizungumza. Ndio maana tunasema kwamba vita hivi havihitaji maongezi, vita hivi havihitaji kuongea ongea sana, kwamba vita hivi vinahitaji kuwapatia wanajeshi wetu nafasi wafanye kile kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya. Sisi kama raia kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya ni kuwaombea na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawasapoti kwa namna moja ama nyingine. Kitendo cha kukamata kijiji cha Minembwe au katika sehemu hiyo ya Minembwe ni kitu kikubwa sana, ni picha nzuri sana. Kutokana na tathmini za haraka haraka ni kwamba mji huu wa Minembwe ndo ilikuwa ni kitovu kikubwa cha M23 na waasi wengine, kwamba ilikuwa ni ngome kubwa ambayo ilikuwa inasumbua takriban kwa muda mrefu, sijui toka miaka ya ngapi huko mpaka sasa. Mji wa Minembwe ndo kilikuwa ni kitovu kikubwa cha waasi. Kwa kuingia hapo sio swala rahisi na sio swala la bahati nasibu, bali ni operation kubwa na kasi kubwa ya wanajeshi wetu ambao waliifanya ili kutimiza jambo hilo liweze kwenda sawa sawa. Hili ni jambo la kuweza kulifurahia sana na inaonyesha dhahiri kwamba Kongo itabaki kuwa ya Wakongomani, na yeyote yule ambaye anaenda kinyume na sheria ya Kongo basi atatolewa, ataadhibiwa kulingana na sheria za nchi. Na tuwapongeze ndugu zetu wazalendo kwa kazi kubwa wanayoifanya mpaka sasa. Wameonyesha kuunga serikali yetu mkono kwa asilimia kubwa, kupambana kwa hali na mali, hususan katika vipindi ambavyo wameweza kuvipitia. Katika vipindi vya mvua walipambana kupigwa na mvua, kulala kwenye vibanda hivyo, lakini walipambana ili kumuondoa muasi. Lakini pia kipindi hichi pia ambacho kimekuja jua kali, lakini bado wanaendelea kupambana, baridi kali, lakini pia wanaendelea kupambana. Tuwashukuru ndugu zetu wazalendo sana. Na ndugu yangu Mkongomani, popote pale ulipo, tunaomba tuwe waangalifu sana kwa kile ambacho tunachokiongea, kwa kile ambacho, kwa taarifa ambazo tunazosambaza mtandaoni, tuwe tunaangalia kile ambacho tunachoongea. Maana watu wengi wengine wanakuwa wakisambaza taarifa ambazo si za ukweli, kwamba imeenda hivi, imekuwa hivi. Hapana, inabidi tufuate kile ambacho ndugu zetu wanachokiongea wakiwa katika eneo husika. Zile taarifa ambazo wanazozitoa katika eneo husika, hizo ndizo tunazoruhusiwa kuzipeperusha, lakini vinginevyo hauruhusiki. Kwa hiyo napongeza sana ndugu zetu wazalendo pamoja na serikali yetu ya Kongo na wanajeshi wa FARDC. Kitu ambacho wanachoendelea kukifanya ni kitu kizuri ambacho kinawapatia Wakongomani matumaini popote pale walipo. Takriban kuna wakia operation kadha wa kadha ili kudhibiti eneo lote complete ambalo linashikiliwa na hao waasi, lakini mpaka sasa katika asilimia kubwa ambazo wanajeshi wetu wamepiga ili kuondoa waasi, basi hii ni hatua kubwa sana na ni asilimia kubwa sana ambayo wameweza kuipiga ili mradi kumiliki eneo hilo kubwa.
Watu wengi wanajiuliza kwamba baada ya operation hii inafuata operation gani ambayo inaweza ikawakomboa Wakongomani popote pale walipo ambao wapo chini ya udhibiti wa vikosi vya waasi hususani katika maeneo ya Kivu Kusini, hususani katika mji wa Bukavu na Goma, ikiwa ni miji ambayo imekaliwa na waasi. Tuseme kwamba kuchukua miji hiyo sio rahisi, inahitaji vikao vikubwa, inahitaji operation kubwa zifanyike, inahitaji umakini wa hali ya juu, inahitaji hesabu ya hali ya juu, maana kupigana katika miji mikuu, katika miji ya biashara huwaga sio rahisi. Huwezi ukaanzisha mapigano katika miji ya biashara ambako kuna raia wengi, kuna miundombinu mingi, kuna biashara vingi vya raia. Cause inaomba muda, inaomba muda. Ili ni swala la muda, inabidi tukae, tutulie, tuangalie serikali yetu inatuandalia.